Ndizi unaitwaje kwa Kiswahili?
Sasa si hiyo ni ndizi.
Eh? Unaitwa?
Mundizi.
Mundizi.
Eh.
Haiwezi. Haizi.
Msene kwa Kiswahili anaitwaje?
Mwongo.
Muongo. Ajali ilitokea katika mpaka wa Kenya na Uganda.
Uganda.
Je, manusura wa ajali hiyo walizikwa wapi?
Manusura hawakufa.
Manusura
Manusura si wale watu wamekufa.
wamefanya nini hao watu?
Hao ni wenye wameumia.
Correct.
Ajali ilifanyika kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Je, manusura wa ajali hiyo walizikwa wapi?
Kwa mpaka.
Kwa mpaka. Ukiokota kitu unaweza kupewa zawadi au malipo kwa sababu umeokota kitu ambacho kilikuwa kimepotea. Hayo malipo unayopewa yanaitwa nini kwa Kiswahili?
Machorobosi.
Eh?
Machorobosi.
Machoro?
Bosi.
Naomba urudie. Ehe, sema tena.
56, 69, 69.
Ehe. Ehe. Okay.
Ah, hapo umenoa.
Ni kipi kati ya hivi hakitumiki katika vita? A. Mzinga. B. Rukwama. C. Manowari. D. Kifaru.
Mzinga.
Mzinga.
Tuama ni Rukwama. Tuama ni nini?
Kunradhi.
69.
Ehe.
6 6 9.
Tena.
5,060 na 5669 69.
Anaitwaje mtu anayeeneza habari za watu wengine hasa za uongo?
Mbea.
Anaitwa Mbea.
Mbea.
Sasa soma kwa Kiswahili na kwa sauti. Ehe.
5669.69.
Ehe.
Yeah.
Ah, soma kwa Kiswahili. Ehe. Ehe. Ehe.
5669.69.
Ehe. Hiyo mimi sijui. Kuna sehemu ambayo wanyama huwekwa pale nyumbani, kama ni mbuzi au ng'ombe, wanawekwa sehemu fulani. Hiyo sehemu ambayo imejengwa vizuri hivi inaitwa nini kwa Kiswahili? Eh? Sema kwa sauti ndio akunase.
Zizi.
Zizi.